Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu kwa nafasi ya urais, viongozi wastaafu kwa nafasi ya waziri mkuu, mawaziri, wabunge, viongozi wengine wa serikali na wa chama tawala. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivi sina mengi ya kusema. Nichukue nafasi hii kurudia hizo shukrani zetu zilizotolewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kukumbukwa na Rais Dr. Magufuli kupewa zawadi hiyo ya ndege hao tuliowatunza miaka yote 30, maana ni ya mzee Mwinyi, yangu pamoja na ya Dr. Kikwete. Tunashukuru kwamba tumekumbukwa na kwa hilo natoa shukrani za dhati sana. Mengi yamesemwa na yataendelea kusemwa mazuri ambayo rais wetu anayatekeleza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru kwa uaminifu huo kwa chama pamoja na serikali uliyoiunda. Katika maamuzi hayo, hili la kujenga ofisi za Ikulu hapa Chamwino ni muhimu sana. Sisi wote tulipokea uamuzi wa chama kwamba serikali ihamie Dodoma. Aliyenitangulia mzee wangu alifanya kila jitihada ya kuhamisha baadhi ya taasisi kuhamia Dodoma. Mimi niliendeleza jitihada hizo pamoja na hicho kinachoitwa jumba la Pius Msekwa kama mahali pa kufanyia mikutano. Nilipounda Wizara ya Cooperatives yote ilikuwa Dodoma. Tuliunda mazingira ambapo baraza la mawaziri lilikuwa zinakutana mara nyingi Dodoma. Vile vile tulihakikisha kwamba Baraza la Usalama wa Taifa nalo tunakutana Dodoma. Lakini hayo hayakutosha. Aliyenifuata na mimi namsifia sana, alifanya maamuzi mazito pia, kubwa zaidi ikiwa ni kukamilisha ujenzi wa Bunge na ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hizo zote zilikuwa jitihada za kutekeleza sera yetu ya Chama cha Mapinduzi na maono ya Baba wa Taifa. Dr. Magufuli amefanya mengi zaidi ya hayo, mazito zaidi. Na katika yote yanadhihirishwa na mabadiliko makubwa ya mji wa Dodoma, lakini hasa hasa wizara zote kuhamia hapa na sasa vile vile Ikulu nayo kuihamishia hapa. Ndio maana nilipoalikwa kushuhudia jiwe la msingi la Ikulu hii sikusita hata kidogo. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutualika. Mwisho, kwa sababu sitakiwi nitoe hotuba, nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania. Naomba muendelee na uadilifu huo, na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga taifa kimaendeleo, lakini vile vile watajenga uwezo wa kulinda nchi yetu katika msingi wa maendeleo, katika msingi wa umoja na katika msingi wa mapinduzi. Hongera sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais, narudia tena, mbele kwa mbele, endelea hivyo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa awamu ya tatu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aweze kutoa salamu.
Mambo poa, bomba sana. Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Jaji Mkuu na viongozi na wananchi mliopo, kama alivyotangulia wazee wangu, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kutualika na kutushirikisha kushuhudia tukio hili la kihistoria. Ndoto inatimia. Mwaka 71 chama cha TANU kiliamua makao makuu yahamie Dodoma, na ni uamuzi ulifanywa kidemokrasia, maana ni vizuri mkaujua. Kwa baada ya kutokea hilo vuguvugu kwamba tujenge makao makuu katikati, mikoa ilitakiwa kuja kutoa maoni. Mikoa mingi ikakubali, karibu yote. Mkoa mmoja uliokataa, mkoa wa Pwani. Nawaelezeni iliyokuwa kihistoria, maana mjue vuguvugu lenyewe, kwa sababu haukuwa tu uamuzi hivi baba wa taifa akasema tunakwenda Dodoma. Ni uamuzi ambao ulifanywa kidemokrasia, ni uamuzi shirikishi. Mikoa ilishirikishwa, baadhi ikakubali, mingi na mingine haikukubali, na mmoja uliokataa ni wa kwetu sisi Pwani. Lakini nyewe mlitegemea tungekubali? Mtaondoaje makao makuu Dar es Salaam sisi wa Pwani tukubali? Myaondoe kwetu kuyapeleka huku kwingine? Nadhani ndio fikra tu ya wazee wangu. Ni kama vile ambavyo sisi wa Bagamoyo tulivyosikitika, maana Wajerumani walipoingia walikuwa wanatawala nchi hii kutokea Bagamoyo, na ndio maana jengo la Bagamoyo lile kubwa linafanana na la Ikulu. Lakini kwa sababu walikuwa wanataka mahali kwenye bandari, wakaamua kuhamishia makao makuu Dar es Salaam, ndio wakajenga lile jengo. Baadaye wakati wa vita kuu ya kwanza Waingereza baada ya vita Waingereza akakabidhiwa kuangalia tangu hapo. Wakati wa baba wa taifa akachagua Chamwino, akajenga Ikulu. Na kwa hiyo wakati wote wazo ilikuwa makao makuu ni Dodoma, lakini design walioitayarisha ya makao makuu ya Ikulu ni pale juu Chimwaga. Imejengwa pale makao makuu ya chama, lakini pia ilikuwa Ikulu inajengwa pale. Mimi nilipokuwa rais, kwanza tukafanya uamuzi kwamba tunataka kujenga chuo kikuu kikubwa Kuliko chote hapa nchini. Tuanzie pale kama nucleus yetu ya chuo kikuu na tujenge around pale. Tukawapatia pale hekta 6,000 nadhani, karibu eka 15,000 hivi zinakaribia. Sasa baada ya uamuzi ule kwamba palipokusudiwa kujengwa Ikulu, makao makuu ya serikali, tumepachukua kuwa chuo kikuu. Fikra hizo Waziri Lukuvi nikamwambia, wakaenda mpaka Malaysia kuangalia ile Putrajaya system aliyoitumia, lakini nikamwambia yote hayo yazunguke around Chamwino. Chamwino ndio pawe jengo la Ikulu, wizara zikae huko zote zinakuja kutazama huku Chamwino. Hiyo ni katika hatua ya fikra, lakini mpango si matumizi. Sasa tumepata mtu ameufanya mpango kuwa matumizi. Rais, hongera sana. Na mimi nilipoanza kusikia kwamba wizara za serikali zinajengwa, nikawa wanajenga wapi? Au sema huku huku huja hivi, ikasema basi sisemi neno, kwa maana kwamba Ikulu.